Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mtu anayefanya mahusiano nje ya utaratibu wa Mungu ana sifa nne zifuatazo. Nisome kwanza andiko, Mithali 6 mstari wa 32, kwa sababu hizo sifa zinatoka kwenye hii Mithali. Mithali 6:32 hadi 33, maandiko yanasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedhea yake haitafutika. Sasa nakuchambulia andiko hilo hilo, sifa za mtu anayefanya mahusiano nje ya utaratibu wa kimungu. Ukiwa na mpenzi wako, ukipata mpenzi, mkawa mnaendelea na mapenzi na nyinyi sio wanandoa, hizi ndizo sifa au haya ndio mambo ambayo yatawapata katika maisha yenu. Nataka ujue hivyo. Jambo la kwanza, maandiko yanasema anayefanya mahusiano nje ya utaratibu wa kimungu kwanza hana akili. Una akili? Muulize jirani yako, unazo akili? Amesemaje? Anazo. Kama amesema anazo, maana yake hana mpenzi. Kama amesema hana, maana yake ana mpenzi. Mtu yeyote aliyoko humu ndani na ninyi mnaonitazama kwenye TV na kwenye redio mnaonisikiliza, kama wewe ni kijana na una mpenzi, wewe huna akili kabisa. Hapa kwenye mstari unasema hivi, mtu azinie na mwanamke hana akili. Hajasema tu hana akili. Yaani angesema hana akili ungekuwa na afadhali. Yaani ungekuwa wewe na chizi wa barabarani kichaa, angalau mngekuwa sawa. Lakini mtu ambaye anafanya mapenzi kabla ya ndoa ni afadhali yule chizi anayeokota makopo barabarani, yule anazo akili. Kwa sababu hakuna chizi anayegongwa gari. Chizi pamoja na kwamba ni chizi, akifika barabarani lazima aangalie huku na lazima aangalie huku, ndo anavuka. Chizi pamoja na kwamba ni chizi, akiukuta moto akalii, anakaa kwenye maji. Akiyakuta maji anakaa, lakini akiukuta moto akai. Kwa nini akai kwenye moto? Anazo akili. Ingawa wewe unamuona ni chizi hana akili, lakini anazo akili. Maandiko yanasema kijana anayefanya mapenzi kabla ya ndoa hana akili kabisa. Yaani chizi amemzidi mara 10. Nataka ukitoka hapo ujiulize, we mzima au chizi? Kama una mpenzi, we ni chizi. Kama una boyfriend, we ni chizi, we ni mwenda wazimu. Kama una girlfriend, wewe ni zaidi ya mwenda wazimu. Na sijasema MITIMINGI. Nani? Maandiko asema Bwana, anayefanya uzinzi kabla ya ndoa, huyo hana akili kabisa, hata moja huna. Umevaa tu vizuri lakini huna akili. Unaongea tu vizuri lakini huna akili. Maandiko yanasema anayefanya mahusiano nje ya utaratibu wa Mungu hana akili. Na sifa ya pili katika andiko hilo, anayefanya mahusiano nje ya Mungu anafanya jambo litakalo mwangamiza yeye mwenyewe. Unawezaje kujiua? Unawezaje kujiangamiza mwenyewe? Unawezaje kuchukua bunduki alafu unajigeuzia, unajishuti mwenyewe alafu bado tukakuita una akili? Unawezaje kuchukua kisu chenye makali makali ukajichoma kwenye moyo hapa alafu bado tukakuita una akili? Unawezaje kuingia kwenye shimo la petroli linalowaka moto wa petroli ukakaa mule ndani alafu bado tukakuona wewe una akili? Lazima utakuwa una akili.
Maandiko yanasema anayefanya mahusiano nje ya utaratibu wa kimungu sio tu kwamba hana akili, lakini la pili anasema anafanya jambo ambalo litamwangamiza mwenyewe. Unajiua kwa kisu chako mwenyewe. Na jambo la tatu anasema anayefanya mahusiano nje ya utaratibu wa kimungu atapata jeraha. Pale andiko limesemaje? Atapata jeraha. Lazima utajeruhiwa, utaachiwa donda. Na ndio maana leo kuna wadada wengi wana madonda, bikira zao zilitolewa. Akikumbuka aliyemtoa mwenyewe hata eleweki eleweki, baki na jeraha. Wengine waliahidiwa kuolewa, wakaambiwa toa mapenzi, akatoa mapenzi ili aolewe, kabaki na jeraha. Wengine alianzisha uhusiano na mabosi kule kazini ili apate kazi, kagawa mapenzi kwa bosi na baadaye katimuliwa, amebaki na jeraha. Mwingine alizalishwa, mwanaume kamkataa mtoto, kakataa mimba, amebaki na jeraha, linamtesa mpaka leo. Mtoto hana baba, mtoto amekataliwa. Na hakuna kitu kibaya kama mtoto asimjue babake. Hakuna jeraha kubwa kwa mtoto kama mtoto kuishi bila kujua who is my father. Kule kwenye psychology tunasema asilimia 82, 82% of a child well-being inatoka kwa baba. Asilimia 82 ya kumfanya mtoto ajihisi, kumfanya mwanadamu ajione kwamba ni mwanadamu yuko kamilifu, inatoka kwa baba. Na hapa kuna watoto ambao, baadhi ya watoto ambao walikataliwa na baba zao. Wako hapa wengine, wako huku wengine wananisikiliza. Na hichi ninachokisema wana confirm. Kwa sababu mtoto ambaye anamjua baba yake hayuko sawa na mtoto ambaye hajawahi kumuona baba yake. They are not the same. Psychologically, they are not the same. Na nani alisababisha hiyo? Mama. Na nani alisababisha hiyo? Baba. Anafanya jambo litakalo mdhuru mwenyewe, lakini sio kudhuru tu, linaacha jeraha. Mapenzi nje ya mpango wa Mungu lazima tu yatakuachia jeraha, yatakuachia donda ambalo litakutesa maisha yako yote. Kila ukikumbuka, watoto watakuuliza, mama, babangu yuko wapi? Makato wako wazazi wanajitahidi kuwapeleka watoto international school, kuwasomesha, asome vizuri, asahau shida. Mtoto asahau hiyo. Mtoto apumbazwi na international school. Atasoma ndio, lakini kila siku wazazi wataitwa, walimu watasema baba na mama mje waje wachukue ripoti. Kila siku anaona wenzake, yule baba yake, yule mama yake wamekuja wameshikana mikono, wanachukua ripoti kwa walimu. Kwenye sherehe yule pale kaja na babake, yule pale kaja na mama yake, wanavishwa taji. Yeye kila siku anayekuja kuchukua ripoti ni mama. Kila siku anayekuja kwenye graduation ni mama. Kila siku anayekuja kufuatilia maendeleo ya mtoto ni mama. Inaleta jeraha, inaleta maumivu kwa mtoto. Na mtoto lazima aje akwambie, mama, babangu yuko wapi? Mbona wenzangu kila siku wanakuja na baba zao? Mbona mimi babangu simuoni? Unaona mama anatoka anaenda pembeni kulia. Maumivu. Kwa sababu gani? Ya jeraha. Na jambo la nne, anasema anayefanya mahusiano nje ya utaratibu wa kimungu atavunjiwa heshima. Kwa hiyo ukiwa na mpenzi kabla ya ndoa, ukiwa na boyfriend, ukiwa na girlfriend, usitarajie heshima. Usitarajie heshima. Usitarajie utukufu. Na ndio maana vijana wengi sana ambao huwa wanafanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, hata sisi wachungaji tusipojua, siku mnapokuja tuwafungishe ndoa ni siri yenu, lakini tayari hamna utukufu wa Mungu. There's no glory of God. Hakuna ile heshima. Ndio maana unaona kuna baadhi ya harusi unakuta MC anahangaika sana, mchungaji anahangaika sana, Jamani, makofi, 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 jamani, makofi. Watu kidogo tu hivi wamelala. Jamani, naongea na maiti au naongea na watu walio hai? Hii ni harusi jamani, sio msiba. There's no glory. Hakuna utukufu. Unaalika watu, kila mtu anapata dharura. Huyu sijui alikuwa na nini, tamani I wish, lakini yani sijui nini kilitokea. I wish, lakini sijui nini kilitokea. Nimeshindwa, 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 nimeshindwa. Heshima, there's no glory. Nyie fanyeni tendo la ndoa kwa siri, hakuna mtu atajua, lakini Mungu atajua, na Mungu atajua. Mafarasi mtapata, ukumbi mtapata, sijui nini, matarumbeta mtapata, ila utukufu hampati. Utukufu hamtapata. Mtaoana, mtasherekewa, watu wanaweza wakaja, watu wanaweza wakashangilia, matarumbeta yanaweza yakafanyika, ila the glory of God will not be with you. Na hiyo utajuaje? Mkishaoana tu mtajua. Mtaka kujua kama ndoa yenu ina utukufu au haina, mtaona mwanzoni tu mwa ndoa. Vita itaanza mwanzoni mwa ndoa. Nimfungisha mtu ndoa juzi juzi, tulimfungisha mtu ndoa juzi juzi Januari. Jana nilikuwa naletewa taarifa wameachana. 9 months later, no marriage. Why? There's no glory. Kuna mtu mmoja walifunga harusi na mke wake, wakaenda honeymoon. Usiku ule ule wa honeymoon, binti akabeba mabegi yake akaondoka kwao. Hajalala hata usiku mmoja hotelini. Hajakanyaga hata nyumbani kwa mwanaume. Ndoa ilivunjikia siku ya kwanza. What is that? Siku moja nilikuwa nafanya counseling na binti mmoja, akanieleza matatizo mengi sana ya mume wake. Nikasema kwa matatizo haya, hii ndoa lazima ina miaka 12 au 15. Nikamuuliza, kwani ndoa yenu ina umri wa miaka mingapi binti? Akaniambia, mchungaji, kesho ndio itakuwa mwezi mmoja. Kesho ndio tunatimiza mwezi. Why? No glory. Maandiko yanasema anayejihusisha na mahusiano nje ya utaratibu wa Mungu atavunjiwa heshima, atapoteza utukufu, atapata zawadi nyingi kwenye kitchen party, atapata mahoti party, atapata nini, atapata zawadi nyingi kwenye harusi, moja atapata glory. Glory upati. Upati glory. Upati. Vijana mnaozini kila siku na wachumba, mnajifariji, hamna anayewaona. Baba ajui, mama ajui, siri yenu, hampati glory. Hamtapata glory. Utaingia kwenye ndoa bila glory of God. The glory of God ndio fuel ya kuendesha ndoa ya maisha. Utukufu wa Mungu ndio mafuta ya kuendesha injini ya gari la ndoa. Gari likiwa zuri namna gani, lina matairi mapya, lina viti vipya, lina injini mpya, lina kila kitu kipya, likakosa mafuta, aliendi popote. Hata kama limetoka kiwandani leo, ni jipya, lina karatasi limezungushiwa lailoni lake, lakini likiingia hapa halina mafuta, halitanyanyua hata spidi moja kwenda popote. Ndoa yoyote ambayo haina utukufu wa Mungu haina distance. There's no distance. So kijana, check yourself. Wewe ni mtu ambaye utapata heshima ya Mungu au ni mtu ambaye utapoteza heshima ya Mungu? Na jambo la tano, anayefanya mahusiano nje ya utaratibu wa kimungu atapata alama mbaya ambayo haitasahaulika. Kwa hiyo tegemea alama mbaya, tegemea a mark. Sasa a mark, afadhali uwe na alama nzuri. Unajua unaweza ukawa maarufu, lakini huwa tunaangalia umaarufu wako umekuwa maarufu kwa nini. Ufanye jambo la umaarufu ambalo kila mtu ataandika kwenye magazeti, fulani amefanya jambo fulani ndio limempa umaarufu. Sasa umekuwa maarufu kwa sababu ulijisaidia kanisani. Ukijisaidia hapa mbele ya nani? Ya madhabahu, Utakuwa maarufu sasa hivi. Kila mtu humu ndani atajua wewe ni nani. Magazeti watakuja kuandika, jina lako litaandikwa, vyombo vya habari vitakutangaza, dunia nzima itakutangaza. Utakuwa maarufu ghafla. Lakini utakuwa maarufu kama mtu aliyejisaidia madhabahuni. Lakini unaweza ukawa maarufu ukapata alama nzuri kwa mema utakayoyafanya. Amen.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.